Watu wengi watamsihi mkuu ili awafadhili, na kila mtu ni rafiki yake.
Kitabu gani?
Mithali 19,
Mathayo.
Mathayo 19:6 nasema hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Biblia atamwacha baba na mama, ataambatana na mumewe, watakuwa sio wawili tena bali mwili mmoja. Wafilipi 2:3.
Filipi sura ya 2 mstari wa 3, neno la Mungu linasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Mstari wa 3. Usifanye lolote kwa kushindana, mwili ni mmoja na kila mmoja muone kwamba ni bora. Wewe mke muone mume wako ni bora, na Amos muone kama mke wako ni bora. Katika dunia nzima hii, Amos, hakuna mwanamke anayeweza kuja kumshinda Edina mke wake. Kama angekuwepo, tungechukua huyo huyo kesho. Yehova yale huyo huyo mwenyewe. Sasa kwa kuwa hayupo, amemchukua Edina. Kwa hiyo na umusumba. Hakuna msomi, hakuna tajiri ambaye ni zaidi ya Edina. Edina, hakuna mme mzuri, msomi, mwenye mawazo mazuri kama Amos, hakuna. Kwa hiyo kila mmoja muone mwenzake kuwa ni bora. Yesu asifiwe. Kuwa ni bora, bora, indore. Yesu asifiwe. Indore. Nampenda Yesu. Naweka mambo vizuri kabisa ya heshima. Kila mmoja muone mwenzake kuwa ni bora kabisa. Kuna wajibu, nigusie wajibu kidogo wa mwanamke katika ndoa yetu ya Kikristo. Efeso 5:22.
Efeso sura ya 5 mstari wa 22, neno la Mungu linasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii
Bwana wetu.
Bwana wetu ni nani? Yesu. Wamepewa mfano mgumu sana. Vile unavyotii, unavyomheshimu Kristo, ndivyo unavyopaswa kumheshimu mume wako. Ndivyo vile ambavyo imesema. Mtii mume wako. Ni wajibu, ni agizo, ni wajibu wako. Nilikuwa naongea na kina mama kuhusu wajibu. Nikasema kama hukuwajibika, wajibu maana yake uwajibike. Sasa kama hukuwajibika, wewe unafanyaje? Unawajibishwa. Kwa hiyo wajibu wa mwanamke ni kumtii mume wake. Ni wajibu. Kama hakuwajibika kwa jambo hilo, anafanya nini? Anawajibishwa. Bado hamagara mchungaji jioni kwanza. Yule mwanamke naye ni 1 2 3. Biblia inasema asiyekuwa na akili anamdharau mwenzie. Kwa sababu kinyume cha kutii ni kudharau. Na Biblia inasema kama unamdharau mwenzako hauna akili. Nilimwambia kama kweli mume ataleta malalamiko kama mke hamtii, kama hatujakaa tumtwale maweni kwanza bamuturabe yuko sawa. Maana ambaye hamtii mume hana akili, vile Biblia inavyosema. Sasa hukumtii, hatukai babanza hukupima, uko sawa? Kwa nini usimtii? Wajibika kwa hiyo mama. Mungu asifiwe sana. Methali 11 12. 11 Methali 12.
Mstari 11 12, neno la Mungu linasema asiye na akili humdharau mwenziwe.
Kinyume cha kutokutii ni dharau. Na ukimdharau mwenzako, Biblia inasema anayedharau maana yake hana akili. Ambaye hana akili tunamhitaji kwa lugha nyingine. Eti umo dada Kisubi kama mwita mwingine. Umusazi. Hiyo ndio kweli kabisa. Lazima mtii. Mungu wetu asifiwe sana.
Lakini kuna wajibu wa mume nagusia kidogo, Efeso 5:25. Huyu anakutii kama anavyomtii Kristo. Efeso 5:25, wajibu wa mume.
Efeso sura ya 5
Efeso 5:25.
25, Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Mfano ni ule ule. Mke anakutii kama anavyomtii Kristo. Wewe unampenda mke wako kama vile Yesu alivyolipenda kanisa. Unafikiri Yesu alilipenda kanisa akafanya nini? Akajitoa, akatoa uhai wake. Sasa mfano ni huo. Yesu asifiwe sana. Unapaswa kujitoa kwa mke wako, umpende mke wako na kujitoa hata kibidi kufa ufanye nini? Yesu alikufa, na ndio mfano tumepewa. Huo ni wajibu wako, na kwa utaratibu huo mtadumisha ndoa yenu. Mungu awabariki sana. Lakini kuna agano la ndoa. Nimezungumza kanuni, nimezungumza wajibu, lakini kuna agano la ndoa. Malaki 2:14.
Sura ya pili mstari wa 14, neno la Mungu linasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Biblia inasema usimtende hiana. Agano la ndoa ni kwamba usimtende hiana mke wa ujana wako, usimtende hiana mume wa ujana wako. Kwa Waswahili hiana ni nini? Mnisaidie. Hiana. Yesu asifiwe. Hiana ni nini? Tutue tuugomvi twa siri siri, muhira. Mkitoka mko salama kabisa, lakini nyumbani amani hamna. Yani barabarani mko sawa, lakini nyumbani mke hana amani, anakula chakula hapendezi, hawezi kunenepa. Maana kuna tumaneno twa hiana hiana, twa kebehi kebehi. Hata wewe nani? Wewe ni mwanamke, mko wawili, ukimwambia hivyo hata kama ungefanya naye namna gani, hawezi kunenepa. Hapana, Biblia inakataa. Shahidi wa ndoa hii ni Mungu mwenyewe. Uto tuna maneno yanasoma Mhubiri 4:6. Maneno ya hiana yasipatikane kinywani mwenu ili kulinda heshima ya ndoa yenu. Mhubiri 4:6.
Mhubiri sura ya 4 mstari wa 6 nasema, heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na taabu.
Heri konzi moja. Pamoja konzi, yani uweke maji ya ugali halafu uzoe unga kwa kiganja. Sawa? Uweke mle usonge mle. Anasema hivi, kwenye nyumba yenye amani ni safi, haina shida, mtakula mtashiba. Lakini chukua debe la unga wa seli, songa unavyotaka, alafu nyumbani kuwe na kelele, amani. Ndio Biblia inasema. Tunzeni amani. Yesu asifiwe sana. Tunzeni amani. Mchukue hii misali, mtaisoma, itawabariki. Watu wengine wajifunze kwenu. Kama mlivyotuvika heshima kanisa, mmevika heshima wazazi, lakini na ninyi mmejivika heshima. Endeleeni hivyo hivyo. Yesu asifiwe sana. Endeleeni hivyo. Mungu awabariki. Msiache kumtumikia Mungu katika kazi yenu. Mithali 15:30. 15:30 Mithali.
Mstari 15 15:30 Biblia inasema, mng'ao wa macho huufurahisha moyo, Habari njema
Mng'ao wa macho, mng'ao wa macho unafanya nini?
huinenepesha.
Unafurahisha nao wale, hata kama mna njaa, ile tabasamu tabasamu tu inaleta amani. Hapo chini anasema
Anasema
mng'ao wa macho, hapo chini
habari njema huinenepesha mifupa.
habari njema. Yesu asifiwe. Mazungumzo mazuri nyumbani yananepesha mifupa. 15:4 hiyo hiyo Mithali.
15:4 15:4 Biblia inasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo.
Ulimi safi ni mti wa uzima, lakini bali
Ukorofi wa ulimi huvunja moyo.
nimeunganisha mistari hiyo ili muelewe kwamba kufanyiana hiana sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Mtabasamu, mubarikiane ili nyumba yenu iwe ya mfano. Mwisho niwape amri yenye ahadi. Amri yenye ahadi. Tulikuwa kwenye semina leo, nikapata neno moja mpya, hata kama mtakumbuka, tumepata neno moja mpya kwenye Injili kwamba kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili. Kuna mstari pale aliyousoma katika Mathayo 28 kwamba anayehubiri Injili Yesu anakuwa nyuma yake mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo huduma hiyo ina ulinzi nyuma yake. Wakatushauri mtu asiogope kueneza Injili kwa sababu kuna ulinzi nyuma yake. Tena dahari. Sasa na hii ni ahadi na hii ni amri yenye ahadi nyuma. Ni amri ambayo ina ahadi nyuma yake. Efeso 6:1-2.
Efeso 6:1-2 nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Enyi watoto, hakuna asiyekuwa mtoto. Mimi bado na baba na mama. Ni wapo. Hata kama wengine hali zao inakuwa ni hivyo hivyo, lakini wapo. Yesu asifiwe. Kwa hiyo na nao mataru mwana ga. Kwa hiyo tunaamuliwa tuwatii wazazi. Mstari wa 3. Kuna kitu nyuma yake. Mstari wa 3.
Mstari wa pili sema, waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Amri hiyo, amri ya kwanza yenye ahadi ya kufanya nini eti? Amri yenye ahadi ya kufanya nini? Mnaona wako hapa. Mimi nazungumza na wanandoa, lakini kanisa zima si anatusaidia. Hii amri nyuma yake kuna ahadi gani? Eti hapo kuna ahadi gani? Wewe kama mnazungumza uko mbali. Yesu asifiwe. Kumbe hatuko pamoja. Naenda haraka au sauti yangu haimuridhishi au? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina ahadi. Mstari wa 3 soma. Anasema amri hii.
Mstari wa 3 nasema kwamba upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri. Unapowaheshimu wazazi unapata nini? Heri. Kinyume cha heri, kinyume cha heri ole. Yesu asifiwe sana. Kinyume cha heri ni ole. Ole maana yako uragowe. Nampenda Yesu. Kinyume cha heri ni ole. Kwa hiyo watii wazazi, waheshimu wazazi ili upate heri. Usipo waheshimu maana yake kwako ni ole. Lakini mstari wa 4.
Mstari wa 4 nasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu.
Na ninyi wakina wao msiwachokoze aje bibereye. Hawa wamekwenda kuambatana kuwa mwili mmoja, waacheni. Wakati mwingine sisi wote tukiona mke na mume Wako sawa, wanasaidizana.